Kiongozi, samahani bwana kiongozi, humu ndani kuna wateja wamepumzika.
Hodi hodi, hey, unasemaje? Unasemaje? Kuna msanii wangu humu.
Kuna msanii yupo humo.
Kuna msanii wangu yupo humu. Msanii kaanza juzi mwimbo, leo mnamfungia fungia hotelini.
Kiongozi wote tunakujua Dotto Magari, samahani.
Kuna msanii wangu yumo humu, hodi. Kuna msanii wangu yumo, hodi.
Nani tena?
Mimi hapa Dotto Magari, wewe Gigy Money ndio tabia yako siipendi. Msanii wangu juzi tu leo umchukua na kulala naye, tutagombana Gigi.
Mimi nilimwacha pale.
Tutagombana Gigi. Mambo yako ya kuongaonga watoto sitaki.
Yupi yule mwenye kichogo
Ndio yule mwenye kichogo, yule mwingine mpya mwenye rasta.
Sasa huyu mpate mpa mkataba akasema mimi wewe sio baba yake.
Ah, samani Gigi, usije kunipotezea watoto. Samani Gigi.
Yuko chooni kajificha unajua.
Ngoja. Toka ndani.
Ndio kwanza. Kwani shilingi ngapi kummeneja?
Unao milioni 200 wewe.
200 unayo?
Hata kama sina, sio maana najitafuta
Niache na wewe nitampa na yeye. Ndio twende chooni. Twende chooni, meneja anakataa na kubali. Hebu niambie vizuri, Doto unaenda wewe. Sogea chooni Doto. Wa milioni 200 nakupa moja. Milioni 1. Funga mlango. Sichanganye mimi meneja, mimi msanii wa milioni 200 kwa nini? Haya, funga mlango. Unataka ngapi?
Nimesemavyo, huyu ndo kiboko wenu Dar es Salaam nzima. Binti bado mdogo, anaishi kwenye jumba la kifahari lake mwenyewe. Maneno yenu ndo amemfanya kafaidika, ndo amemfanya amemtangulia mbele. Haya, we maneno yanakurudisha nyuma. Linga binti yangu, linga. Ah, umeteseka kwa maneno ya walimwengu mpaka umefikia hapa. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana eh?
Mnunulie basi hiyo. Mnunulie hiyo.
Namnunulia hii hapa, namnunulia. Mchague, nakufai, nakufaa ya mauaji. Msikie, kumbe unesa ile sikila. Eti anambia babu Doto hii ya mauaji, Dotto Magari hii ya mauaji. Ah, na kweli mauaji huyu bwana naye anajua kujidamshi huyu. Mambo ya J5 hayo. Mjukuu wangu sasa nimchukulia hii. Ananiambia mauaji, ngoja. Jamani. Hivi vitu havina mwenyewe, yoyote lazima ukutane navyo. Ananiambia mauaji hii. Hebu iweke vizuri basi. Ndio mnawekaga vipi? Mtoto ana roho ngumu huyu. Kwa hiyo jamani, ya mauaji hiyo. Msikie mjukuu wangu ananiambia mauaji hiyo, mjukuu ana roho ngumu huyu. Haya tuichukue hiyo. Haya tunaichukua. Jamani tufungieni J5. Nyie vichogo. Njoo wewe. Tufungie mauaji hiyo. Changamka na nguo zako za kulalia hiyo. Una mtu dada weekend au vikoba vimekubana? Wasomi hai tumechukua ya mauaji hiyo. Basi kuna mtu fudenke hapo mwili unakusisimka. Ukimuona unakashika bikini ya mauaji basi akili yote imekuruka. Sasa gorofa nalo utamuongopea nini? Mtoto mdogo alopata jumba la kifahari akiwa bado mdogo. Haya ndio maisha yanayotakiwa. Sio unajenga nyumba na miaka 35 maneno mpaka nyumba inaisha. Wewe kuchambana na watu tu mpaka nyumba yako inaisha. Ndio maana mfanikiwi. Niambie mjukuu wangu. Weekend inasemaje?
Yuko single mpe remote.
Mbona unamwa yuko single? Ina maana unamnadi sasa. Mwache bwana, huyu ana hela. Sasa mtu ana nyumba atake mtu wa nini? Apate pressure. Huyu anamchagua mwenyewe. Babu kama mimi Dotto Magari. Vijana si mnataka kunyatia nyumba ile. Eti huyu hataki chochote. Mjukuu wangu linga, Mungu akubariki akupe maisha marefu sawa. Linga kwa babu yako, linga. Washamba ni wasomi hai. Utamuongopea nini huyu? Nafasi yenyewe umekosa ya udiwani. Sasa utamuongopea nini huyu? Mwache bwana, nyumba yake anaokaa wewe una. Sasa utakuja kumuongopea huyu, amue tu aseme bwana njoo tuonane. Sio unakuja na mikwala yako hapa. Yuko J5 kaja kupiga shopping hapa na babu yake. Unanichagulia nini? Boxer gani? Mchagua boxer naovaa mimi mzuri. Kwani hujajua? Kiuno changu hujui wewe leo. Mchagua boxer gani navaa? Kiuno changu si unakijua mjukuu wangu. Wewe si unaleteaga babu hii boxer najua inakutosha.
Wewe umetokea wapi?
Na
Wewe umetokea wapi?
mimi
Wewe.
hapa ni mgeni hapo, nimehamia leo hii.
Sasa mimi sijawahi kukuona kwenye kikosi changu cha mazoezi. Umekujeje hapa?
Nimeelekezwa tu, mi napenda michezo afu mi mchezaji ndo
Sasa mimi nitakuaminije? Aya, nishawishi, nishawishi.
nikushawishi.
Nishawishi.
My Lord, I wonder.
God have mercy upon us.
Stop, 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 stop. Acha.
I wonder.
Acha.
Na
Hizo zote ni zako.
Ndiyo ndo nilikuwa naendelea.
Ndio ulikuwa unaendelea.
Ndiyo.
So, which position are you comfortable to play in the pitch?
Na
Which position are you comfortable to play in the pitch?
position.
Yes, position.
I like.
Yes, you like. Yes.
Yesu!
Kifo cha mende, doggy style.
Wewe namaanisha position, ni nafasi ambayo unaweza ukacheza ndani ya uwanja, kama ni striker, ni fullback au ni goalkeeper. Basi wewe unaweza kunitajia hiyo sio kifo cha nini na hiyo ya mwisho ulionipigia hiyo.
Ah, hii ya mwisho nilisema doggy style.
Sasa ya nini uwanjani? Umetokea akademiki gani ya mpira wewe?
Na
Umetokea akademiki gani ya mpira?
Academy.
Academy.
FM Academy, wazee wa Kwaso.
Wewe, nikifumba macho nikifumbua, sitaki kukuona mbele yangu. Potea! Potea! Ili chezaji la UEFA au la TFF? Nyuma yangu nafanya nini? Nyuma yangu nafanya nini?
Umesema ukifumba macho ukifumbua utaki kuniona mbele yako, ndo nimekaa nyuma yako.
We dokta! Dokta! We dokta!
Naam.
Hebu njoo hapo wewe. Njoo hapa haraka, nakuita unanilengo nini? Eh? Wewe ndio umefanyia mama operation?
Umejua?
Sio nimejuaje? Nakuuliza wewe ndio umemfanyia huyu mama operation, sina kuuliza wewe.
Ndio.
Sasa kwa nini umekata vidole vyote vya mikono?
Yesu!
Ah, huyu hapo mama ni mjamzito amemleta hapa. Nikawa nasema mama, zaa sasa, mbona uzai? Akasema mwanangu, mimi hapa sina uchungu. Ndo nikachukua mkasi nikamkata vidole vyote vya mkono wa kulia ili apate uchungu ajifungue.
Wewe? Eh? Yaani mtu anakosa uchungu unamkata vidole vya mikono kweli?
Ndiyo, baada ya kumkata pia nikasema mama, hapa una uchungu? Akasema bado. Ndo nilikuwa natafuta shoka nimkate na mguu apate uchungu ajifungue.
Wewe. Hebu njoo hapa. Nakuita bado unakaa mbali. Eh?
Samahani, goodbye.
Goodbye.
Samahani, nitaka niseme good morning.
Hivi una shida gani wewe? Unaitwa nani?
Daktari wa field.
Daktari wa field.
Ndio.
Sasa daktari wa field, wewe nimekuagiza, nimekwambia nenda kule ofisini kwangu kanichukulie Vim kwa ajili ya kutakatishia masinki ya vyoo vya hapa hospitalini. Unajua kabisa hapa tumehangaika, tumetumia kila aina ya dawa kutakatishia yale madoa sugu ambayo yanapatikana kwenye sinki ya vyoo vya hapa hospitalini, lakini imekuwa hola. Wewe nakuagiza Vimu, unaenda kukata viungo vya watu. Vimu iko wapi?
Naam.
Vimu iko wapi?
Hii hapa.
Hii hapa. Hii Vimu ndio kiboko ya madoa sugu ambayo yanapatikana kwenye sinki. Hii hapa ukifungua ukamwagia pale kwenye sinki, alafu ukachukua brush yako ukasugua ukasugua, sio tu kwenye sinki, hata kwenye hizi tiles hizi za nyumbani zile.
Ndio.
Ukachukua hii hapa ukamwagia, ukasugua na brush yako ukasugua ukasugua, inaondoa madoa yote sugu ambayo yalikuwa kwenye sinki la choo au kwenye tiles. Sawa?
Ndio.
Hii ndio nilikuwa nimekuagiza, lakini wewe umeacha nilichokuagiza, unakuja kutoa viungo vya watu huko. Mimi nachoka mimi. Hivi wewe ni daktari kweli?
Ndio.
Ulisoma chuo gani? Chuo ulichosoma?
Chuo sikumbuki, lakini najua hicho hapo chuo ukiwa na D moja unakuwa daktari.
Wewe ni daktari kweli wewe?
Ndio.
Mtu akiwa anakojoa mkojo wa njano ni dalili ya nini?
Mtu akiwa anakojoa mkojo wa njano
Njano ni dalili ya nini?
ni mwanachama wa Yanga.
Wewe ni mwanachama wa Yanga?
Umejuaje?